Ama hakika duniani kuna maajabu makubwa sana, tena ni maajabu kweli kweli. Unafahamu mmea unaokula nyama? Hapo najua utashangaa, lakini ambatana nami tuweze kujua ni mmea gani huu ambao unakula nyama. Huu mmea unaitwa Venus flytrap na kisayansi unaitwa Dionaea muscipula. Upo katika Kingdom Plantae na oda yake ni Caryophyllales. Ni mmea unaopatikana katika bara la Amerika Kaskazini huko Western Carolina. Huu mmea ni mdogo na una matawi ambayo yana urefu wa sentimita 20. Kila tawi lina majani yapatayo 7 na kila jani limegawanyika katikati katika pande mbili zinazofanana na ukubwa wa jani ni sentimita 8 hadi 15. Mimea mingine inayokula nyama ni flypaper plant, the cobra lily na montane peach aina ya Nepenthes rajah ambao una urefu wa sentimita 41. Ulionekana kisiwa cha Borneo mwaka 2011. Pembezoni mwa kila jani kuna structure kama nywele ndogondogo sana ambavyo hivi huwa ni sensa kwa ajili ya kugundua kama mdudu atagusa. Lakini pia inasemekana mmea huu ni hatari hata kwa binadamu, ambapo ukiusogelea na kugusa structure ambayo ipo katikati ya tawi la mmea huo na ukaweka kidole, basi hesabia kidole chako kimeenda. Mmea huu, kama umewahi kutazama filamu iitwayo Journey to the Center of the Earth iliyotoka mnamo mwaka 2008, inaonyesha jamaa mmoja akiwa ametulia na mwanadada katika eneo ulipo mmea wa Venus flytrap na kukutana na majanga ya kutaka kuliwa, na jitihada zao ndizo zilizowaokoa. Sio movie tu, maana watu wengi hupenda kusema movie tunadanganywa, ila ukweli ni kwamba mmea huu upo katika maisha ya kawaida. Tuachane na movie na tuendelee kujua mmea huu wa Venus flytrap. Katikati ya kila jani kuna rangi nyekundu. Hii rangi hutumika kuvutia chakula, ambapo mdudu lazima atavutiwa na ile rangi nyekundu na kufika katika eneo hilo pasipo kujua kama ni mtego. Tabia kuu ya huu mmea ni kula nyama tu, yaani ni carnivorous, kama alivyo simba na chui huko mbugani. Chura na reptilia na wadudu wanaliwa sana na huu mmea, na mara nyingi huwa unakuwa umechanua tayari kwa kualika wadudu na wanyama mbalimbali. Structure ya nje huwa na muonekano wa kuvutia sana, viumbe kwenda kujificha au kwenda kupumzika. Mara zote unakuwa na rangi ya ng'avu, hasa muda wa mchana. Hivyo mnyama akishaingia katikati akaenea vizuri kwenye engo ya 45 hadi 60, basi hujifunga haraka sana, na hii inakuwa ni chini ya sekunde moja, ila inategemea na aina ya mnyama. Sasa kwa kawaida huchukua wanyama ama wadudu wawili hadi watatu, kama watakuwa wadogo ndio hujifunga, ila akiwa mkubwa akagusa pande zote hujifunga, na ukija kujifungua hutaona hata mfupa. Kwa kawaida digestion huchukua siku 10, na ule wekundu unaoonekana ile ni special gland kwa ajili ya kudigest chakula, na baada ya siku hizo hujifungia tena pakiwa pakavu na mng'ao ule ule na kuendelea na mawindo yake kama kawaida. Venus flytrap ni rahisi sana kukua, ila ukiwa mdogo hushambuliwa sana na wadudu. Ukikua hata ukiukata utaota tena na kuendelea kukua, labda uondoe shina. Huo ndio mmea unaokula nyama, yani Venus flytrap. Wengi husema mmea huu unatibu kansa. Ikiwa wewe au mtu unayejua una lymphoma, huenda umekutana na bidhaa zilizo na dondoo la Venus flytrap ambalo linadai kuwa na mali ya anti-cancer. Hakika uumbaji huu wa ajabu unastahiki uangalifu. Hakuna ushahidi wowote wa kwamba extracts ya flytrap inaweza kutumiwa kutibu saratani, na madhara yameripotiwa na matumizi yake, hivyo mnunuzi anajua. Je, Venus flytrap inakuwa wapi? Hebu tutazame. Watoto na watu wazima sawa, hawawezi kusaidia bali kuvutiwa na mimea hii ya kudumu ambayo hubeba wadudu kisha huwaangamiza kwa chanzo chao cha nitrojeni. Inaonekana kuwa ya kigeni kuruka kwa Venus au Dionaea muscipula. Kwa kweli ni mmea wa Amerika Kaskazini uliozaliwa kwenye sehemu za chini za bonde za kusini mashariki mwa Marekani. Karibu juu ya kupanda ni kudumu ya kudumu ambayo inakuwa hadi inchi 17 juu na majani ya urefu wa inchi 3 hadi 5 na tabaka mbili zimebadilishwa mwishoni ili kuunda mtego. Vipande vya majani vina bristles 15 hadi 20 kwenye makali sana, na tatu ya kuhisi hupiga juu ya uso nyekundu nyekundu wakati huchochewa na wadudu usio na hatia au ncha ya penseli. Pia kufunga na kufungwa kwa bristles.
Kidudu kilichopikwa kinakumbwa zaidi ya siku 6 baada ya mtego hufungua upya. Mmea huu hutumiwa dawa. Juisi kutoka kwenye mmea safi iliyopandwa huchochea mfumo wa kinga. Ina matumizi ya antineoplastic au antispasmodic kulingana na deski ya matibabu ya madawa ya tiba. Pia kwa mjibu wa chanzo hiki, viungo vikuu vya kazi vinaaminika kuwa ni dutu inayoitwa plumbagin, na matumizi yasiyo ya kuzuia ni pamoja na matibabu ya Hodgkin na yasiyo ya Hodgkin lymphoma pamoja na tumores imara. Kwa mjibu wa shirika la kansa la Marekani, linatumiwa pia katika mchanganyiko kama carnivora, formula iliyo na hati miliki ambayo inajumuisha viungo vingi pamoja na dondoo la kuruka Venus. Dondoo la kuruka Venus peke yake linauzwa katika fomu ya capsule na kioevu kuchukuliwa kwa kinywa na kama kioevu cha sindano. Vyanzo vingi vinaonyesha ukosefu wa ushahidi kwa kuunga mkono matumizi ya dondoo la Venus flytrap kwa kutibu kansa. The American Cancer Society inasema upatikanaji wa ushahidi wa sayansi hauna mkono madai ambayo hutolewa kutoka kwenye mimea ya flytrap ya Venus ni bora katika kutibu kansa ya ngozi au aina yoyote ya kansa. Madhara fulani yamesababishwa kwa matumizi yake. Kanisa la kansa linasema wengi wa masomo yaliyofanyika kwenye dondoo za mitishamba yalifanywa na daktari ambaye ameidhinishwa madawa ya kulevya ya Carnivora, ambaye pia ana sehemu kubwa ya kifedha katika kliniki inayoongoza madawa ya kulevya na katika kampuni inayozalisha madawa ya kulevya. Pia wanasema kwamba wafuasi pia wanasema Carnivora ni bora kwa kutibu colitis, ugonjwa wa Crohn, ugonjwa wa damu, ugonjwa wa neva, sugu ya uchovu, virusi vya ukimwi na aina fulani za herpes. Chini ya chini kwa sasa inaonekana kuwa ingawa utafiti wa wanyama na maabara unaonyesha ahadi, tafiti zaidi ni muhimu ili kujua kama matokeo ya masomo yaliyopo yanahusu binadamu. Ikiwa kuna faida hizo, misombo ya kazi inaweza kutolewa kwa kutumia bioteknolojia. Mapitio ya hivi karibuni ya misombo yaliyotengwa na mimea ya asili au mimea katika vitro vya vitro ni pamoja na plumbagin, kiwanja kilichopatikana katika viwanja vya kuruka, kati ya mawakala wa kansa ambazo zinaweza kupatikana katika tamaduni za maabara. Tahadhari na maathari mabaya kulingana na PDR ya madawa ya mboga. Dondoo la kuruka Venus linapotolewa kwa mwili kwa njia zingine isipokuwa kupitia digestion, imesababisha joto la mwili lililoinua uharibifu na uharibifu wa mzunguko na kuanguka kwa mzunguko uwezekanavyo. Madhara mabaya yanaweza kuwa kutokana na uchafuzi na sumu ya bakteria. Kuwasiliana na ngozi na mmea pia husababisha hasira. Kulingana na shirika la kansa la Amerika, extracts ya maji ya Venus flytrap ikiwa ni pamoja na carnivora haionekani kuwa sumu wakati inachukuliwa kwa mdomo, lakini haitoshi inavyojulikana kuhusu viungo vya kazi kwa wanasayansi kuhakikisha kuwa ni salama. Pia wanatambua kwamba sehemu nyingi za maji ya Venus flytrap zina kati ya asilimia 25 hadi 30 ya pombe ambayo inaweza kusababisha mwingiliano, madhara na madawa kama vile disulfiram na metronidazole. Haya yote yanatokana na mmea huu wa Venus flytrap, mmea wa maajabu, mmea uliopo duniani. Hakika ukisimuliwa unaweza kusema vitu vingine ni vya ajabu. La hasha, huu ni ukweli na uhalisia wa vitu vilivyopo duniani. Tunavyo vingi kede kede vya kuendelea kukujuza kupitia Uhondo TV. Usiache kusubscribe Uhondo TV. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa nahitimisha. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.